Nikiwa mdogo nimekuwa nikipenda sana michezo. Nimeanzia football
Loveness mwenyewe anasema yeye ni mwanamke na bila shaka huwezi kupinga kwa sababu hakuna mtu anayejua kama unavyojijua wewe mwenyewe. Lakini kwa nini aidanganye hadhara wakati atapata faida gani? Tumeshuhudia picha za Loveness akiwa katika mavazi ya kike, hata historia yake inavyosema na jinsi ambavyo maumbile yake yalivyozidi kubadilika ni tofauti. Unaweza kukiri yeye ni mwanamke. Hakuna ubishi na kuweza kubisha kwa kile ambacho yeye anakiamini. Lakini hata dada yake Loveness amekiri na kusema kwamba Loveness ni mwanamke.
Akinunua kitu sehemu akaniagiza niende nikachukue, wananipigia simu, wananiambia mme wako kaacha hapa ni uje uchukue. Mimi nawaambia hapana.
Lakini hata changamoto ambayo anaipata yeye kama dada pia anaipata, maana dada yake akienda dukani akiacha chenji, watu wanampigia simu na kumwambia mumeo ameacha chenji. Huyo ni Loveness na ni mwanamke. Anachokifanya ni mazoezi tu, na yeye mwenyewe anasema mwanzoni alikuwa anapenda sana kucheza mpira wakati anakuwa, ikaja baadaye mpaka kwenye kunyanyua vitu vizito. Hii inatumaanishia ni kwamba Loveness ni mtu wa mazoezi na mazoezi yapo kwenye damu yake. Mwili wake ushajengeka na uko tayari kwa ajili ya kupokea chochote kinachohusu mazoezi tokea akiwa mdogo.
kwenye swala zima la gym, yani kujenga mwili kupitia vyuma.
Majina yasiyopendeza kama dume jike amekuwa akiitwa, jambo ambalo limekuwa likimkera. Lakini katika hili familia yake haijamwacha nyuma. Mara zote wamekuwa wakimuonesha ushirikiano kwa kile anachokifanya.
Baada ya mimi kuibuka kuhusu swala zima la bodybuilding, wamekuja wengi sana dom. Wanatamani kuwa kama mimi na wengine tayari wako kama mimi lakini bado wanajificha ficha.
Loveness, una mahusiano?
Ndio, ninayo mahusiano.
Tofauti yake na mabinti wengine ni mazoezi tu. Ana kila kitu ambacho kinatakiwa kuwa nacho mwanamke, na hata mpenzi wake wa ubani naye pia Loveness anasema anaye. Kwa mujibu wake na interview kadhaa alizofanya kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari nchini, ametrend sana. Hoja zinaibuka nyingi sana. Wengine wakasema kwa nini havai mavazi, lakini kwa nature ya kazi yake hiyo anayoifanya na jinsi anavyoonekana ni dhahiri tumwache avae hivi. Basi nisimsemee sana Loveness, yeye mwenyewe ana mengi sana. Wapo walofanya interview naye, naomba nikuache na video hii, pengine utajifunza kitu. Alafu kisha turudi kwenye maoni na kusema unamzungumziaje Loveness? Yeye anasema wanawake wengi baada ya yeye kutoka hadharani na kuibuliwa na vyombo mbalimbali vya habari, wanasema wanatamani kuwa kama yeye. Watajiunga vipi na mazoezi kama haya? Lakini sio dhambi kufanya mazoezi kwa mwanamke, ila kwa aina hii ya michezo anayoifanya Loveness ni lazima awe hivi. Si hata wenzetu tunawashuhudia. Mtizama kisha tu.
Ni kuwa mwanaume. Sijui kutamani kuwa mwanaume. Mimi ni mwanamke tena na nafurahi na nashukuru Mungu kuniumba mimi mwanamke. Nakuwa nanyoshewa vidole tena sasa hivi ni kama vile imezidi. Yaani watu kama vile yani si wananichukuliaje.